Mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, ahlan wa sahlan, marhaba. Karibu tena katika mfululizo wa pili wa kambi ya upasuaji wa maradhi ya tonsils iliyofanyika katika hospitali ya KMKM Kibweni. Wagonjwa na wazazi wa watoto wao waliofanyiwa upasuaji huo wamezipongeza juhudi za madaktari wa KMKM Kibweni na madaktari wa Zanzibar Outreach Program kwa kuweza kuwapa huduma nzuri na bora pamoja na kuwapa mashirikiano tangu hatua za awali.
Huyu mwanangu alikuwa na tatizo jingine tu anaumwa, nikamleta hapa hapa hospitali ya KM. Nilivyomleta wakaniambia kwamba ana tonsils na itabidi umpeleke Mnazi Mmoja au mlete hapa ili aweze kufanywa, lakini wakanitajia gharama, nikasema nitajipanga alafu nitamleta. Ila juzi nilivyomleta mwanangu mwingine ambaye yeye nilifahamishwa kwamba nije hapa, nikaona bora na yeye nimfanyie kabisa ili aweze kumaliza na yeye kabisa.
Maulidi Abdallah. Tunashukuru tumekuja hapa, madokta wametupokea uzuri, huduma zao ziko nzuri.
Tokea kuanza hapa kuja kufanyiwa utaratibu wa operation, hali yake inaenda vizuri sana. Mashirikiano mazuri tu kutoka na madokta, wametushughulikia vizuri sana tokea mwanzo mpaka mwisho.
Mimi ninavyowaomba, zikitokea fursa kama hivi, basi wafanye haraka ili waje ili wapate huduma kama hizi.
Au madaktari na manesi walioendesha na kushirikiana kuendesha upasuaji huo wa maradhi hayo ya tonsils walizungumzia mwenendo mzima wa kambi hizo.
Watu ambao kwamba wanasikia fursa hizi, tunaomba waje ili wafanyiwe matibabu, kwa sababu wazazi waliokuja leo wameleta ushirikiano mzuri, pamoja na sisi tumeshirikiana. Nashukuru watoto wanaendelea vizuri sana, nashukuru sana.
Ismail Isaka Yusuf ni daktari wa usingizi. Kwa ujumla zoezi letu la kambi limeenda vizuri kabisa. Tulitegemea kufanya watoto 40, lakini Mungu kajalia tumepata wagonjwa 37. Kwa hiyo lengo letu kwa kiasi fulani limefanikiwa. Pamoja na hayo yote kambi imeenda vizuri. Matatizo katika masuala ya usingizi yapo ya kawaida, kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tuna manage matatizo madogo madogo ambayo tunaita complication. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakuwa tunazimanage, na kwa wagonjwa wote ambao tumewafanyia, wagonjwa kama watatu hivi kidogo kulikuwa na matatizo mawili matatu, lakini tumehakikisha kwa tumeyasolve yote. Kwa hiyo wagonjwa wote wameenda wako vizuri.
Dr. Fatma Hamad, mkuu wa kitengo cha upasuaji, na Dr. Naufal Kasim nao pia walizungumzia mwenendo mzima wa kambi hizo wakishirikiana pia na madaktari na manesi.
Kwa ujumla zoezi letu la upasuaji limeenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na jumla ya wagonjwa 37. Siku ya kwanza tumewafanyia wagonjwa 20, siku ya pili tumewafanyia wagonjwa 17. Katika wagonjwa wao 37, watoto walikuwa 31 na watu wazima 6. Tunamshukuru Allah, wagonjwa wetu wanaendelea vizuri. Siku ya jana ambayo ni siku ya mwanzo, wote wameshapata ruhusa, wote wakiwa katika hali ya afya njema. Yetu na timu ya ZOP tunaona mafanikio ni mazuri. Kwanza tunakuwa tunapunguza idadi ya wagonjwa katika hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja, kwa sababu wagonjwa wanaotaka huduma hii ni wengi. Kwa hiyo tukiwa tunashirikiana katika kutoa huduma kama hizi, wananchi wanapata mahitaji yao kwa wingi na kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru kwa mashirikiano na hichi kitengo cha ZOP na wananchi, tunapata mashirikiano nao vizuri, huduma zetu zinaendelea vizuri.
Nashukuru sana, tumemaliza kambi ya siku 2 katika kituo cha KMKM Kibweni Hospital. Kwanza tunapenda kutoa shukrani sana kwa uongozi wa KMKM Uongozi mkuu kabisa na uongozi wa hospitali na madaktari wenzetu. Mashirikiano yamekuwa makubwa kupita kiasi. Mungu ashukuriwe sana. Na hii ni katika dalili moja ya kuwa inawezekana sehemu za serikali zikashirikiana na sehemu za private na kuzalisha jambo jema kabisa. Katika wananchi ambao wamefanyiwa operation, tunawanasihi sana baada ya operation, waliofanyiwa operation za tonsil, kwanza wasinywe vitu vimoto kwa muda angalau wa siku 3, kwa sababu ile mishipa ya damu bado mibichi na vitu vimoto vinaifunua ile mishipa ya damu. Ndio maana unaona watoto wote tunaofanyia operation au mtoto au mtu anayefanyiwa operation wa tonsil huwa anaambiwa jambo la mwanzo akiamka ale ice cream au kitu baridi. Vitu baridi vinabana mishipa ya damu, vitu vimoto vinatanua. Aidha, wasije wakala vitu vikali kwa angalau siku 14, hasa watu wazima. Wajitahidi sana wasile vitu vyenye ncha. Kwa mfano, akipewa samaki ahakikishe amepewa mnofu, hakupewa samaki mwenye ncha, kwa sababu kidonda bado kibichi. Yule samaki au ule mwiba wa samaki au mwiba wa kuku au wa nyama unaweza ukaenda ukasababisha injury pale. Kwa hivyo, kwa sababu kidonda kibichi, anaweza akatoka damu tena. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwa upande wetu sisi madaktari kuhusu wazazi au wagonjwa ni kutojiangalia kile kidonda, kwa sababu akijiangalia yeye hajui kile kidonda kinapoa kwa namna gani, basi hujitisha, wakaja mahospitali wakarudi, mbona nimefanya hivi, mbona kinaonekana kiko rangi hii. Kwa hivyo tunawanasihi sana wao wasikiangalie, wakipe muda. Kikawaida kwa watoto si zaidi ya siku 3, watu wazima mara nyingine wanaweza kupata maumivu mpaka siku 14, kwa sababu mshipa wa hisia wa mtoto ni mdogo sana au mwembamba sana. Mshipa wa hisia wa mtu mzima ni mkubwa sana. Kwa hivyo maumivu yawe tayari kuwa yanaweza yakaenda mpaka siku 14, na maumivu haya yanaweza yakaingia mpaka sikioni. Kwa hivyo mtu anaweza akaja amefanyiwa operation ya tonsil, lakini akasema mbona napata maumivu masikioni? Na sababu ni kuwa ule mshipa unaopokea maumivu kutoka kwenye tonsil ndio huo huo unaochukua maumivu kutoka kwenye sikio. Kwa hivyo mara nyingine kweli maumivu yakiwa makali, akili inashindwa kujua haya maumivu yameanzia wapi. Wagonjwa wengine ambao tumewafanyia hasa vinyama vya pua, jamani, vinyama vya pua operation yake si matibabu, ni kuondoa tatizo, si matibabu. Maana matibabu, kwa mfano mgonjwa aliyofanyiwa matibabu ya tonsil, zile tonsil hazipo tena, chanzo cha kuumwa yeye na matonsil hakipo tena. Tunawafanyia vinyama vya pua, chanzo cha kupata vinyama vya pua inaendelea kubaki. Na ndio maana watu hao huwa wanaambiwa wasitumie nyama nyekundu. Nyama nyekundu inaanzia kutoka ng'ombe, kondoo, mbuzi mpaka samaki mwenye nyama nyekundu. Wanaambiwa waache vitu vya chemical, vitu vya viwandani, kwa sababu zile chemical ndizo zinazopelekea mtu kufanya vinyama vya pua. Wanaambiwa wakate kutumia ngisi, pweza, chaza na jamii kama hiyo. Waache kutumia dagaa, waache kutumia vitu vikali, waache kutumia na vitu baridi. Kwa hivyo mtoto aliofanyiwa au mtu mzima aliofanyiwa vinyama vya pua asichukulie kuwa yeye ameshapoa. Kile chanzo cha tatizo lake hakijatatuliwa. Chanzo kinabaki vile vile, na chanzo hasa ni kuwa yeye ana allergy, na hasa katika vyakula hivyo tulivyovitaja, ikiwemo pamoja na maziwa na mayai. Lakini inawezekana ikawa sio vyote hivi vinavyomzuru au viko zaidi ya hivi. Kwa hivyo lazima kujichunguza yeye mwenyewe.
Hiyo ya siku 2 ya upasuaji wa maradhi ya tonsils imefanyika katika hospitali ya KMKM Kibweni, imemalizika leo na jumla ya wagonjwa 37 walifanyiwa upasuaji huo. Watoto walikuwa 31 na watu wazima walikuwa 6. Naam, mtazamaji wa Tifu TV, na huu ndio mwisho wa makala hii ya upasuaji wa maradhi ya tonsils. Mimi ni mtayarishaji wako Abdallah Musa nikishirikiana na mwenzangu Hilali Kasim. Asanteni na kwaherini.